Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutokea Tabora, na ripoti hii inahusiana na tukio la mauaji ni katika kata ya Mapambano, manispaa ya Tabora. Mwanamke mmoja ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 70, mkazi wa kata ya Mapambano, manispaa ya Tabora, amefariki dunia na mwili wake kukutwa kwenye shamba la mpunga eneo la Ikindwa, kata ya Mapambano. Mwili wa mwanamke huyo umegunduliwa na wananchi katika moja ya shamba lake la mpunga alipokuwa akiendelea na shughuli za mavuno. Taarifa za awali kutoka kwa mashuhuda na viongozi wa serikali ya mtaa na kata zinasema mwanamke huyo amefanyiwa tukio la ubakaji, huenda ndio limesababisha kufariki dunia. Hata hivyo, jeshi la polisi limefika na kuchukua mwili wa mwanamke huyo kwa uchunguzi zaidi, huku viongozi wa serikali ya mtaa na kata wakizungumzia tukio hilo na mazingira ya usalama wa eneo mwili ulipokutwa.
Nimepata taarifa kutoka kwa raia mwema, lakini hakujitambulisha wala sikumtambua katokea wapi. Alikuja nini nyumbani kwangu ambako naona ofisi yangu ndipo ilipo, akaja kunieleza kama mheshimiwa diwani, kuna bi mkubwa au mama mtu mzima amefariki kule majarubani. Kwa kweli pale pale siku sita nikamwambia amefariki, unamjua? Akasema mimi simfahamu, nilikuwa napita tu kwenye majaruba ya mpunga, naonekana alikuwa anakata mpunga. Basi akaondoka. Alipoondoka nikamtambulisha mtendaji wa kata, kituo cha polisi kidogo cha Kiloleni, tukaelekea sehemu ya tukio. Kafika pale kwa sababu yule ni mtu mzima, na tulipofika kwenye tukio hilo, yule askari akasogea pale kwa sababu tayari yule bibi mkubwa alikuwa yuko mwili sio mzuri, alifanyiwa kitendo kibaya tu. Yule bibi mkubwa alifika kituo nani ya askari pale, akuta kuna raia mwema alimfunika na nguo yake, ambayo ile nguo alikuwa anakata mpunga pale kwenye maeneo yake ya mpunga, ile nguo ilikuwa pembeni. Unaona, akafika askari kumwangalia kule, kuta amemfanyia kitendo kibaya sana.
Kwa jina naitwa Pili Masudi. Mwanzo wa kufahamiana mimi na yeye tulikuwa tunakutana kwenye utafutaji mjini kutafuta riziki. Mwisho tukatokea kupendana. Tulivyotokea kupendana basi tukawa ushoga. Mimi naishi Kidatu, yeye anaishi Kiloleni. Mambo mengi yamenisaidia. Mara nyingine nakuja kumtembelea, mara nyingine nakuja mimi ananitembelea. Hivyo hivyo nikija kwake ananipa zawadi naondoka. Ila hapa katikati na wiki nzima sijaonana naye. Sasa leo nimeondoka kuja kwa mzazi mwenzangu pale. Nafika nakaa kidogo ndo akaja mtu kutoa habari za tukio la msiba huu. Nikasema jamani, shoga yangu, acha niende. Mbona imetokea hivi? Kiloleni imekuwa ina sifa sana ya mambo ya ubakaji. Kuna nini? Ndo nimefika pale nimekuta watu, kutoka pale tukaongozana na familia kuja huku.
Haijawahi kutokea ndani ya uongozi wangu huu. Sasa ni mwaka wa 12 kwenye uongozi, lakini bado haijatokea tukio kama hili. Atokea mambo mengine tu. Ilishawahi kutokea mama mmoja ambaye alikuwa anaumwa kifafa akadumbukia mwenye maji humo mbugani akamfariki, lakini si kwa njia kama hii ambayo imetokea leo hii. Yeye alikuja huku kwa ajili ya shughuli ya kukata mpunga, na kuna kafurushi tayari kameonekana, alikuta ameanza kukata mpunga. Nyumbani ametoka saa 1 kuja kukata mpunga na watu wamekuja kumuokota, aidha mimi kuipata taarifa saa 8:30. Kwa hiyo hapo katikati sijui ilikuwa ni muda upi. Kwa majina yake bahati mbaya bado sijamfahamu, na umri si chini ya miaka 70 hivi.
Jina langu ni Malongo Mbeho na ripoti hii inatokea manispaa ya Tabora. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tufuate kwa jina la Millard Ayo.